Umhan Algula na familia yake ya watu 13 wamepata hifadhi ya usalama wa kadri katika shule inayosimamiwa na Umoja wa Mataifa karibu na mpaka wa Gaza na Misri.
أول يوم الحرب شفنا الصواريخ فوق روسنا، فإحنا خفنا، منطقتنا خطر على الخط الشرقي.
Siku ya kwanza ya vita tulishuhudia makombora yakipita juu ya vichwa vyetu. Mtaa wetu ni hatari, upo upande wa mashariki.
إحنا هربنا، ما صدقنا نطلع من الدار، خفنا نضل في المكان اللي إحنا فيه لأنه المنطقة اللي إحنا فيها خطرة، والله بيعلم كيف طلعنا.
Tuliogopa kubaki nyumbani. Mungu anajua jinsi tulivyoondoka, lakini tulitoroka. Hali zetu ni ngumu, hili sio suluhisho. Watoto wanahitaji maziwa na Pampers.
إحنا الوضع عندنا صعب، يعني إحنا الحل هذا مش عاجبنا، إحنا وضعنا صعب، يعني أطفال بدهم حليب، أطفال بدهم بامبرز.
UNRWA haiwezi kutupatia chochote. Hii ni siku yetu ya 4 shuleni. Nina shinikizo la damu na kisukari na siwezi kununua dawa.
الأونروا مش قادرة توفر لنا حاجة، يعني لحتى الآن إلنا رابع يوم في المدرسة.
Maelfu wamekimbia kama familia ya Umhan Algula, wengi ingawa sio wote, kabla ya nyumba na mitaa yao kuharibiwa kuwa vifusi. Israel inalipiza kisasi kwa mashambulizi na utekaji nyara wa Hamas ambao Israel inasema ni ugaidi dhidi yake. Vikosi vya Israel vinasema vinalenga maeneo ya Hamas. Shirika la Umoja wa Mataifa kwa wakimbizi wa Palestina linatoa makazi katika maeneo kama haya. Ni dogo na linaendelea kuwa finyu.
Kuna idadi kubwa ya Wapalestina katika shule za UNRWA.
هناك أعداد كبيرة من الفلسطينيين يذهبوا إلى مدارس الأونروا، نحن نقدم لهم الرعاية الصحية، نقدم الطعام، نقدم المياه النظيفة وأيضا الدعم النفسي، ولكن الأعداد تزداد بصورة رهيبة.
Tunawapa huduma za afya, chakula, tunawapa maji safi na pia msaada wa kisaikolojia. Lakini idadi inaongezeka sana. Uwezo wa UNRWA ni Wapalestina 150,000 waliokimbia makazi yao na zaidi ya hapo.
قدرة الأونروا على استيعاب فقط 150 ألف فلسطيني. بعد ذلك سيكون هناك مشكلة كبيرة، مشكلة مادية ومشكلة في استيعاب هؤلاء الناس ومشكلة الأطقم أيضا العاملة على دعمهم.
Ni tatizo kubwa, tatizo la kifedha, tatizo la kuwachukua watu hao wote. Pia kuna tatizo la wafanyakazi wa kusaidia watu waliopoteza makazi yao.
Pamoja na ufinyu wa vituo vya uhifadhi vya Umoja wa Mataifa, kila kimoja kinaathiriwa na hatua ya Israel ya kuzingira ukanda wa Gaza, kwani serikali ya Tel Aviv imezuia chakula, maji, madawa na umeme.
Tulikuwa tunaishi mahali salama, vita vikazuka, mashambulizi yakafanyika bila tahadhari, tukalazimika kuondoka.
إحنا كنا ساكنين في دار امنين، صارت الحرب هذه، صار قصف وين ما اجى بدون سابق انذار، شردنا من الدور ليلا، مشينا حوالي 7 كيلو وصلنا هان، حسبت لقينا مكان امن، هذا المكان طلع مش امن، مكان لا يصلح للسكن، فيش مياه، فيش شرب، لا الصرف الصحي هان عندنا طافف، وضعنا سيء للغاية، لا يصلح المعيشة فيه.
Tulitembea takriban kilomita 7 hadi tukafika hapa tukitarajia kupata mahali salama. Hapa hapafai kwa kuishi, hakuna maji, hakuna chakula, mfumo wa maji taka umeharibika, hapafai kwa kuishi.
Umhan Algula na familia yake watalazimika kuishi katika chumba chenye upana wa mita 6 huku wakingojea kumalizika kwa kile ambacho kinaweza kuwa mzingiro wa muda mrefu wa vita. Sudi Mnette, DW.